Tumai kwamba umesherehekea siku ya wapendanao kwa raha na bila shaka mafanikio, na iwapo umepokea ua lako la waridi ama pengine la mwasmini, je, wajua safari ya kulikuza ua kondeni lisafirishwe hadi kufika mkononi mwako? Mwanahabari wetu Helen Aura alikaa na ua hilo Timau na Nyuki na kulipa nafasi ya kujieleza.
Kupenda na kupendwa ni jambo linaloleta furaha mioyoni mwa wengi. Hujambo, jina langu ni ua la waridi. Kwa kina najulikana kama Explorer, na rangi yangu inajionyesha kwa wazi haswa katika msimu huu wa mapenzi ni nyekundu.
Red is the color of love and passion, which is why red roses. And roses, for hundreds of years have been given as a sign of affection.
Katika shamba hili la Uhuru ndipo mimi na rafiki zangu hukuzwa katika hali ya hewa ifaayo, kwani mimi huwa sipendi baridi, ndiposa siwezi kukuzwa nje kama waridi ya shambani. Wakuzaji wangu pia wanasema kuwa nyumba hifadhi inasaidia kuzuia maradhi mengi, kwani tunaangaliwa kwa kina.
We have a shade net just to cool it a little bit, but in the greenhouse typically it's around 28 to 32 degrees in the daytime. As soon as the flowers are cut, we want them into 2 degrees in a cold store. That holds them, and we then quickly pack them and we try to make them leave the farm at 1 degree into a cooled truck and all the way to Nairobi into a cooler there as well.
Hapa tunapata maji kupitia njia ya udondoshaji maarufu drip irrigation.
Falls into premium just because the head size, it has a bigger head size and a longer length. This one falls under garden because it has a fancy shape, you can see, and also a bit longer than the standard. This one falls under the standard because it has a smaller head size and shorter length.
Safari yetu ya kuelekea katika eneo la kufungwa na kusafirishwa huanzia katika chumba hiki kinachojulikana kama pack house. Mimi na maswahiba wangu tunawekwa katika chumba cha baridi ambapo tunawekwa ili kuhakikisha hatutaharibika haraka huku tukingojea kupanda ndege. Kenya inachangia asilimia 40 ya mauzo ya sisi katika Umoja wa Uropa.
We add to this economy, if I quote the figures of 2021, 110 billion Kenya shillings. So we are a 1 billion US dollar industry.
Tarehe 14 Februari nimefika Nairobi. Wapendanao wananifurahia. Hebu muone huyu anapompokeza mwenziwe, ila hajui labda ni mimi ndo napendwa zaidi kuliko yeye aliyeninunua. Si wengi wanaojua umuhimu wangu, ila kwa wale wanaonifahamu, asanteni sana. Muwe na siku njema ya mapenzi. Helen Aura, NTV.